Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa Bi Sophia MJEMA ameagiza kuanza kwa utoaji wa huduma katika hospitali ya wilaya ya Handeni ifikapo mwezi Machi mwaka huu. MJEMA ametoa kauli hiyo wilayani Handeni mkoani Tanga mara baada ya kutembelea hospitalini hapo na kujionea ujenzi huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 6.4 ambapo serikali imetoa shilingi bilioni 3.4. Halmashauri ilipata ufadhili wa shilingi bilioni 3 kutoka taasisi ya Islamic Foundation. Huyu hapa ni katibu uenezi taifa anaeleza zaidi.
Majengo haya yamejengwa na ni ya kisasa kabisa mnavyoyaona. Wazungu wenyewe wanasema contemporary, ambayo kila mtu angependa kuwaona jengo kama hili katika eneo lolote. Lakini tumepitia katika taarifa tulikuwa tunasikiliza, mmezisema pesa nyingi ambazo zimekuja, lakini pia na changamoto ambazo mlikuwa mmezitaja. Changamoto ya kwanza ni kuhusiana na watoa huduma, yaani madaktari, wauguzi na kadhalika. Tulivyosikiliza ikama pale, waliopo tu ni wangapi? 30. Sasa wauguzi hawa nilipokuwa tumeingia pale kwenye eneo lile la dharura pale ICU, ndugu zangu, muone jinsi serikali yenu ilivyowekeza fedha. ICU kitanda kimoja kinakuwa na mashine zake. Kuna kimashine pale kinaitwa monitor, kuna ka oxygen, sijui, yani kila kitu ulichotakiwa kwenda kufanyiwa huko kwenye majengo tofauti kiko pale kwenye kitanda kimoja. Pale tumepata vitanda 6. Maana yake sasa juu ya vile vifaa vitakavyokuwa pale vinamzunguka mgonjwa na wauguzi pamoja na daktari watakuwa jumla watatu katika kila kitanda kimoja. Maana yake serikali imewekeza sana. Sasa nilikuwa nimemwambia pale DMO ahakikishe katika ikama ile ambayo wameomba watumishi, wahakikishe pia na watumishi wale watakao kuwa wanasimamia kumwangalia mgonjwa mahututi au aliyepata ajali au aliyekuwa na tatizo lingine lolote, kwa muda ule wa kuangaliwa kwa karibu wawekwe pale. Huyo sio mwingine Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye anayetaka wananchi wake watibiwe na waangaliwe kwa ukaribu, kwa sababu kuwekeza katika afya na hospitali na vifaa vyote hivi ni kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa na nchi yenye wananchi na Watanzania waliokuwa na afya nzuri, lakini hata wakipata matatizo watibiwe hapa hapa, wasipate kwamba kinyongo na kusononeka kwamba bora ingepelekwa nje. Mambo yote yako hapa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini juu ya hayo wameweka pia na yule mtaalamu wa viungo ambaye wameomba, kwa sababu hapo tumeona kwenye barabara yenu ni nyembamba. Na hapa nataka nikazie sana, nimwagize meneja wa TANROADS mkoa aje hapo aangalie jinsi ya kuingia pale kona na kutengeneza off shoulder ile, pamoja na kuitengeneza barabara ikae vizuri, ijulikane inaenda katika hospitali yetu. Ile pia itapunguza hatari ya kuweka ajali, hatari ya pia watu wanaovuka, kwa sababu mkumbuke watu wengi watakuwa wanaingia kwenye hospitali. Kwa hiyo meneja wa TANROADS afanye hilo, na hii leo tukiondoka hapa awe ameshakuja, mwambieni kabla hatujaondoka Jumatatu tupate majibu, ameshasema hapa atamaliza kupatengeneza lini. CCM oye! CCM oye! Lakini pia nilikuwa nimesikiliza pia upatikanaji wa vifaa pamoja na vifaa tiba. Tumeelezwa kwamba kuna milioni 300 ambazo zimeingizwa, milioni 153 zimeshaleta, sorry, milioni 143 zimeshaleta vifaa na vimeshaanza kuwekwa huku ndani, ambavyo hiyo imeshamalizika. Lakini milioni 157 ndio itakayokuja kwa muda wa kipindi cha miezi 6 na itamalizika. Nimeongea na waziri wa afya, amenihakikishia kwamba hayo yatafanyika. Hivyo Mheshimiwa Rais atahakikisha kabla haijafika mwezi wa 3 pale mtakapokuwa mnaingiza, waziri atakuja atayafuatilizia hayo na kuosha vifaa vyote vipo. Tumeongea na DMO pale, tumekubaliana kabla ya mwisho wa mwezi hospitali hii iwe inaanza na watu waanze kutibiwa. Fedha zinazotoka Kutoka kwenye serikali ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazitafuta ni nyingi. Hivyo vifaa vile ambavyo vinatakiwa kufungua hapa, x-ray, ultrasound na vinginevyo vianze kufanya kazi itakapofika mwezi wa tatu. Na nimeambiwa hamna matatizo. Wataalamu wamekuja wa nuclear pale na kuona kwamba kuta ni nzuri, mnaweza mkaendelea. Lakini pia na theater zenu ambazo pia ziendelee. Nimeambiwa pale mnamalizia kuweka ile sakafu ya kuzuia wadudu wale ambao wanaweza kuleta magonjwa kwa mgonjwa, na yenyewe itakuwa imemalizika. Lakini kina mama, hasa jengo la kina mama na mtoto ndilo hapo jamani, tujipongeze mno. Tujipongeze kwa sababu sasa kwanza kina baba oye, kina baba oye, kina mama oye, kina baba ondoeni wasiwasi. Mama akija hapa mambo ni safi. Anakuja, kuna mahali panaitwa antenatal. Ataangaliwa kabla ya kwenda kujifungua. Akifika vitanda vile ni bomba kabisa. Kitanda chenyewe kinazunguka, kinafanya kila kitu. Mama hana wasiwasi kujifungua. Akiwa ana matatizo ambayo inaitwa kujifungua kinzani, sio? Kiswahili hicho tutakijifundisha tu. Lakini akiwa na matatizo wakati wa kwenda kujifungua, anawekwa karibu ili aingie haraka theater, afanyiwe operation, mtoto atolewe awe mzima. Mheshimiwa Rais toka wakati anaanza kuingia katika madaraka haya, ameona ni jambo jema kumkinga mama anayeleta binadamu mwingine duniani. Asipoteze maisha kumleta binadamu mwingine duniani, liwe ni jambo la kawaida. Ndio maana umesikia Mheshimiwa Gavu hapa alikuwa anasema siku hizi sio uchungu wa mama, ni raha ya kuzaa. Maana yake hata hivyo vyumba na vitanda na vifaa vitakavyokuwepo, mama akiangalia wanaanza kuambiana na baba, sasa tunarudi tena lini? Mwaka kesho. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu haya tulikuwa tuna wasiwasi kuwa hapa ukikaa unapelekwa referral, unakimbizwa kule Bombo, masaa mangapi uende. Mambo yenyewe hapa kwanza anapoanza kutua tu hapa naangalia, naingia kwenye 5 star, naingia hospitalini. Hospitalini mama. Hichi kitanda hapa naingia hapa, kitanda cha kwenye hoteli, anaambiwa mama, kitanda ni cha kwako. Kitanda kizuri, mavifaa yapo, na sisi tutahakikisha kama serikali na pamoja na Chama cha Mapinduzi ambayo tunasimamia serikali yetu, wale wataalamu waletwe, magynecologist, watu ambao watakaoweza kuja na kuwapa wakina mama mazoezi baada ya kujifungua. Sababu mama huyu anataka mazoezi, au sio?